Karibu tena mtazamaji. Leo studioni ninaye Balozi Jack Tumwa ambaye alikuwa kamishna wa tume ya ECK ambayo ilibanduliwa, na pia ninaye seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr ambaye pia alihusika katika utafiti wa kutafuta suluhu kuhusiana na masaibu yanayokumba tume za uchaguzi nchini. Nitaanza pale ambapo tulianza. Je, mfumo wa kuwaleta kwenye tume makamishna wa uchaguzi ulikuwa vipi, balozi?
Kwanza sana, unajua tulikuwa na mtu aliyeitwa Montgomery. Yeye alikuwa supervisor of election. Baada Montgomery alipotoka, tukawa na mtu anaitwa Nyarango. Akawa supervisor of election. Kutoka hapo ndipo Chesoni alichaguliwa kuwa the chairman wa election. Sijui alikuwa na macommissioners wangapi?
Wawili.
Wawili. Kutoka hapo kufika 1997 ndio mtindo ukabadilishwa.
Naam.
President Moi alikuwa na macommissioners 10 na wa opposition wakasema nasi lazima tuwe na commissioners. Ndio wakabadiliwa na IPPG kuchagua macommissioners wengine 10, wakaja kuwa 20 plus chairman 21.
Naam, seneta, kwa yale yote ambayo najua mliyapitia kwenye utafiti wenu, je, baada ya marekebisho hayo kufanywa, kuna mahali ambapo yaliandikwa yakawekwa kwenye sheria kwamba sasa huu ndio mfumo ambao tumeuiga, mfumo ambao tutatumia katika kuwachagua makamishna?
Mfumo huo au kuwekwa kwa sheria ndio kwa sababu commissioner amesema wakati wa 1997 kulikuwa na hiyo makubaliano ambayo yaliitwa IPPG, kuja 2002 yakafuatilia vile vile, na mfumo huo ulifuatiliwa baada ya kura ya maoni ya 2005 wakati makomishna waliwapatia chungwa kwamba hao ndio wameshinda kura ya maoni. Ule aliyekuwa waziri alienda akachagua makomishina wengine.
Naam.
Vile vile ilifanyika wakati ule wa Mzee Moi. Kwa hivyo hilo na kitu ambacho alipeleka katika bunge ni kubadilisha kipengele ambacho kiliitwa section 41, article 41 ya katiba, akawaondoa macommissioners, alafu wengine wakawekwa.
Ambacho kinasema nini?
Kwa hivyo hatujawahi kuweka katika sheria yetu, na nimeangalia, na ukiangalia sasa ambaye kitu kiliangaziwa na anayesimamia wabunge wengi, yani majority leader Duale, amesema kwamba katika mfumo hata wa sasa inasema kwamba rais atachagua commissioner, prime minister atachagua makomishona. Wakati tulitengeza sheria hatukufikiria kwamba baada ya uchaguzi tungerudi pale pale tuangalie kama kuna kitu ambacho tunafaa kurekebisha. Kwa hivyo namna ya kuchagua makomishona ndio imekuwa imeleta shida. Na mimi ningependekeza kama tutaweza kuwa kama vile imependekezwa na Mheshimiwa Chepkonga, kamati ya bunge la kitaifa na kamati ya seneti ambaye mimi pia ni member, tuanze kutafuta sheria ya kupendekeza vile ambavyo tutakuwa na makomishna wachache ambao ni makomishna ambao hawatakuwa wakichaguliwa kupitia vyama vya kisiasa.
Naam. Tatizo kuu tumeona kufikia sasa, tumebaini kwamba ni uchaguzi wa wale wanaoketi, uchaguzi wa makamishna, mtindo ambao unatumiwa kuwachagua ndio umesababisha matatizo haya yote. Tupokee simu kutoka kwa Jeff. Hujambo?
Sijambo.
Shukrani sana kwa kutizama. Unatizama Dira ukiwa pande gani?
Natizama Dira nikiwa upande wa Kawangware.
Shukrani sana kwa kutizama. Maoni yako ni yapi?
Maoni yangu, mimi naitwa Jeff na nashukuru sana kwa hii kipindi yenu.
Naam.
Na kwanza ni kuwa nikiangalia maneno ya hii siasa ya IEBC, nimeangalia tunaegemea upande mmoja peke yake.
Naam.
Tunasema kuhusu au ma commissioners, chairman wa IEBC, kuna a lot of character assassination. Mara labda walikula chicken gate, lakini ikiuliza 1982 kulikuwa na coup na mtu akasema yeye ndiye alikuwa nyuma hiyo coup na watu walikufa.
Naam.
Na was his name tainted? Na why are people following such a person? Na yeye aliua watu, his name is tainted and yet people are following to pull out IEBC. Kila siku tuna sisi kama Wakenya tumechoka na maneno ya kushinda tukibadilisha IEBC because of one person.
Naam. Naam.
Kama Wakenya naomba tu tusimame wima, tuseme kama kuna vile Honorable Mutula amesema, wakutane bungeni na bunge na Senate, wajadili njia nzuri ambao Wakenya wawe wana ile imani na hiyo IEBC watachagua.
Naam.
Na kila mwaka, because mtu akipoteza Mnasema IEBC ni mbaya, wengine ni wabaya, na tumefanya uchaguzi mdogo mdogo, na hakuna mtu yote amecomplain.
Naam. Naam.
Wote walisema hizo uchaguzi ni nzuri, lakini mmoja akipotea, hii Kenya tutavunja Kenya tukiona sisi wote ni wa Kenya, hakuna mahali pengine tunaweza enda. Kwa hivyo Kenya mbele, hii maneno ya kibinafsi ikwishe.
Naam. Naam, shukran sana Jeff kwa maoni hayo mazito. Ndiposa tumeandaa kikao cha leo ili tuweze kujadili suluhu itakuwa ni nini. Tupokee simu nyingine kutoka kwa Joseph. Hujambo?
Zubeda.
Shukran sana kwa kutizama Dira. Uko upande gani?
Kwanza kabisa ni Sindani Joseph nikiwa maeneo ya Nakuru.
Naam.
Na mimi kwanza salamu kwa hawa kaka wangu wawili.
Naam.
Na nimejifunza kwa kweli kuna mahali ambapo wamekuwa na mtazamo na mahala pale wanatupeleka vizuri.
Naam.
Kwanza kabisa kwa huyu jamaa kaitwa kaka Tumwa, Jack Tumwa.
Naam.
Ningeweza kwanza kuelewa kabisa wakati ule ambapo yeye alikuwa amesimamia, kulikuwa na wasiwasi jinsi ambavyo wasiwasi ipo kwa sasa, maana hivi sasa huyu anavuta kwake, huyu anavuta kwake.
Naam.
Na je, yeye alibanduliwa ama yeye aliacha kazi ama kwa hivi sasa ana hamu tena ya kurejelea katika ile tume ambayo itaweza kuchaguliwa hapa hapa, maybe iwe kesho ama kesho kutwa.
Naam.
Kisha kwa huyu Mutula Junior, nimeweza kufurahia na maongeo ya kwake, na iwapo tutaweza kushikana sisi kwa sisi na tuweze kuangalia taifa hili linaelekea wapi, na kama tutaweza kuelewa kwamba hili taifa linaingia mahala ambapo hapapendezi, basi hawa viongozi nao waweze kukubali kwamba taifa linaanguka na waweze kurejea hapa mashinani, tuweze kushikana mikono. Unajua inakuwa ni shida kabisa wakati wa kura wanaturejea kwetu mashinani, lakini masuala kama haya wanajiamulia pale mbeleni.
Naam. Shukran sana Joseph. Naam, shukran sana Joseph ukiwa kaunti ya Nakuru kwa maoni hayo mazito. Na labda nianze nawe Balozi, alikuwa na nataka kukufafanulia.
Nifafanue kidogo, sikuelewa swali ya kwanza.
Alikuwa anasema iwapo mlikuwa na wasiwasi katika tume yenu wakati huo ya ECK, mlikuwa na wasiwasi kama huu ambao unashuhudiwa kwa sasa, mlikuwa na vuta ni kuvute ambayo inashuhudiwa kwa sasa, mlipitia yale ambayo tunayaona sasa yakipitiwa katika IEBC?
Kwa kweli yes, tulikuwa na mvutano kwa maana nilisema commissioners wengine walikuwa wawili, watatu, wanne, walikuwa wanavuta sana upande mmoja, na sisi tulisema tuko hapa kufanyia kazi mwananchi wa kawaida, tuko hapa tumekula kiapo, tutafanya kazi kulingana na kiapo ambacho tumekula.
Naam.
Lakini hiyo haikuwezekana kwa maana walikuwa appointed na serikali. Sasa hii kuvutana kuvutana kulikuwako. Hata Kivuitu siku moja akasema ikiendelea hivi afadhali mimi niachane na hii kazi.
Naam. Na kwa hivyo mlisimamia uchaguzi wa taifa bado mkiwa hamzungumzi katika kwa sauti moja.
Ilikuwa ya kinyumbani, lakini ilikuwako.
Naam.
Yeah.
Kwa hivyo huenda kulitokea matatizo kutokana na ule wasiwasi na sintofahamu iliyokuwepo kati yenu kama makamishna wa tume ambayo ilikuwa inashikilia uchaguzi wa Kenya.
Hebu niseme ya kwamba wao walipoingia tulikuwa tumefanya mipango yote ya uchaguzi, na mimi nafikiria kwamba uchaguzi ilienda kama tulivyopanga, lakini sasa tupanue kiwanja.
Naam.
Kiwanja ya uchaguzi ina involve many parties, the political parties, candidates na watu wote. Kama ilivyosemewa na Kriegler, hatuwezi kusema ECK peke yake au IEBC itasaidia hii nchi iwe na uchaguzi ambao uko free and fair.
Naam. Naam.
Lazima wote tucheze hiyo mpira. Na hiyo ndio nilisema nilipoanza nikisema tulipoanza mwaka wa 1997 to 2002 tulileta watu wote tuka dialogue.
Naam. Naam.
Sasa walikuwa wanajua tunatoka hapa tunaenda wapi, vitu gani nataka kufanyika.
Naam.
Sasa zile mbinu tulikuwa tukifanya, tulikuwa tuna involve everybody, political parties, candidates, the religious groups, tukaenda pamoja.
Naam. Naam.
Lakini hiyo mfutano ya referendum ndiyo ilianza kuharibu mambo.
Ndio ilisababisha. Naam, na kuna mambo ambayo marehemu Kivuitu na Jaji Johann Kriegler alisema kwamba iwapo haya yatasuluhishwa wakati huo yatatatiza taifa hata katika siku za usoni. Labda utueleze ni mambo kama yepi kwa ufupi, ndio tujaribu kupata suluhu kuhusiana na tatizo hili.
Kuna mambo mengi ukikumbuka, wakati wa kura ambazo zilileta utata za 2007 kulikuwa na utata kuhusu vile matokeo ambayo yalitoka sehemu za Rift Valley ambayo yalileta shida. Kulikuwa na utata kuhusu matokeo ya kura ambayo yalitoka sehemu za Nyanza, ambapo Sehemu hizo mbili zilionekana kwamba zilipata kura ya asilimia juu ya 90. Jambo la pili ni jambo ambalo limejitokeza wakati huu ambapo tulipiga kura 12,003 kwamba kitu ambacho kinaitwa register ya wapiga kura.
Naam.
Kwanza hawakutuambia kwamba teknolojia ambayo walikuwa wanaitumia wakati kabla ya kura iliharibika na register ikapotea. Na wakati petition ambayo ilienda kotini, Supreme Court, ilikuwa inafanywa, walileta register karibu tatu. Vitu ambavyo vinaleta utata katika kura zetu si upigaji wa kura, ni vile matokeo ambayo yanafaa kuletwa. Na kama Wakenya watakumbuka, wakati kesi ambayo iliwasilishwa na Mheshimiwa Raila Odinga kuhusu kura za urais, Supreme Court ilitoa uamuzi kwamba kandarasi ambayo ilitumika kununua vifaa hivyo lazima ichunguzwe kwa sababu ilionekana ilikuwa na utata. Jambo hilo bado halijachunguzwa. Vifaa hivyo bado viko mpaka sasa, hatujui tutatumia vifaa gani, kwa sababu hakuna Mkenya ambaye atataka kuenda kupiga kura 2017 na vifaa ambavyo 2013 viliharibika ama havikufanya kazi vile vinatakikana.
Naam.
Kwa hivyo mambo ambayo tunazungumzia sasa na ni mambo ambayo, na ukiangalia, ukianza ukifanya hesabu yako, wakati huu 2017 itakuwa ni wakati wa siasa, kwa sababu bunge litavunjiliwa mwezi wa 5 mwaka ujao, na kwa hivyo tuko na miezi 12
Naam. Ya kurekebisha mambo.
kuandaa kura zetu, kuandaa register ambayo wapiga kura watakuwa wanaiamini, ambayo itakuwa inaweza kupatikana kwa urahisi, vifaa ambavyo vitatumika viwe vimewasilishwa, zimeletwa huku hapa, tujue kama watu wataweka vidole ama watu watatumia mbinu gani, tujue makomishina ni kina nani.
Naam. Naam.
Mambo haya ndiyo mambo ambayo yataanza kuongeza uaminifu wa mtu ambaye anataka kupiga kura, kwa sababu hakuna haja tuwasajili watu milioni 26 na process ambazo zinafaa kufanyika za kura ni hazijajulikana vizuri ama ziko na utata kama vile ilivyo.
Naam. Naam.
Lakini jambo la muhimu kusema ni hili: wakati Mheshimiwa Rais alikuja bunge mwaka uliopita, akatoa kile kitu tunakiita special address kwa katiba. Kuna list ambayo alileta ya watu ambao wanafaa kujiondoa kwa sababu ya tuhuma za ufisadi. Katika list hiyo kulikuwa na watu wa IEBC. Jambo hili ni jambo linafaa kuzingatiwa kwa sababu kuna watu ambao wamefurushwa kazini na bado kesi zao zinaendelea.
Naam.
Kwa hivyo jambo hilo ni jambo la kuzingatiwa kwa sababu mtu ambaye amepatiwa ruhusa ni kama judge, amepatiwa ruhusa kwa sababu Wakenya wamesahau. Kabla ya kura 2007 kuna mtu alienda kotini akasema Mheshimiwa Rais na Ruto na Deputy President Ruto hawafai kusimama kama rais na naibu kwa sababu ya kesi za ICC. Koti Mahakama Kuu ikasema kwamba mtu ambaye ana jukumu la kusema kwamba Jack anaweza kusimama ama mimi naweza kusimama ni IEBC.
Naam.
Kwa hivyo yule mtu male wa commissioner ni kama judge, na kwa hivyo kama mtu ambaye anafaa kuwa anaweza kutoa uamuzi kama wewe unafaa, ako na tuhuma za ufisadi, ni vizuri ajiondoe kazini.
Naam. Naam. Labda Balozi, utueleze kuna zile changamoto ambazo mlikumbana nazo wakati huu ambazo labda unaziona bado ni kama ule mkataba uliotiwa saini ule wa serikali ya nusu mkate, ni kana kwamba walikubaliana tu mezani lakini hawakusuluhisha hayo matatizo.
Nikioko.
Ni matatizo yapi ambayo unayaona sasa kwenye IEBC ambayo yanahitaji kusuluhishwa ili mwafaka kupatikana katika swala hili zima tunapojitayarisha kwa uchaguzi mkuu?
Hebu nichukue yale ambayo amesema kulingana na vifaa ambavyo tunatumia. Vifaa are as good as the people who use them. Kama hatupati hiyo vifaa kwa muda unaotosha, watu wapate proper training, bado tutakuwa na shida. Si vifaa ambayo inafanya election, ni watu ambao wanazitumia hizo vifaa ndio wanatupatia results.
Naam.
Na kwa sasa kama mheshimiwa anasema, tumeanza kuchelewa. Na tutachukua hivi vifaa, inaweza kuwa good equipment, lakini kama hatuna proper training, we are wasting our time.
Naam.
Now, kurudi kwa KB to IEBC, ujue hata wao wamesema tuna vitu ambavyo sheria ambayo inataka wafanye changes kidogo. Sisi tulipokuwa kwa ECK tulisema Logistics ya kufanya election on one day ya local government, members of parliament na president iko mzito sana. Mwaka wa last 2013 tukeja tukaongeza governor, tukaongeza na ma MCAs kwa number.
Na
Sasa logistics ya kufanya hiyo kazi ni heavy. Pengine kitu kingesaidia ni mheshimiwa kufikiria kuwa na siku tofauti.
Naam.
Tuwe na siku tofauti ya kufanya perhaps governors election na MCAs. Siku tofauti ya kufanya president na members of parliament na masenators.
Naam.
Hiyo pengine inaweza kusaidia kwa hii shida tunayokuwa kwa logistics. Na tukiendelea hivi itakuwa tu hivyo hivyo.
Naam.
Na tena tulikuwa na proposal wakasema returning officers wawe kwa kila county. Wakae kwa county, wapate ma results yote kwa county, alafu walete what cannot be changed at the headquarters.
Naam.
Hiyo ni proposal mi naona ni haijatekelezwa, na nini naona ni bora sana.
Bado haijatekelezwa. Na naona ni mheshimiwa, muda umekwisha, sijui itakuwaje sasa.
Kuna jambo nataka wacha basi niseme kwa haraka. Kuna jambo ambalo commissioner amesema tu na lazima tusisitize. Kura ambazo zinaleta utata ni kura za urais, kwa sababu baada ya kuhesabiwa zinatakikana ziletwe Nairobi ili zisomwe Nairobi baada ya kusomwa kule mashinani.
Naam.
Pendekezo ambalo commissioner anasema ni kwamba kura zikihesabiwa kule mashinani ziwe basi zimetangazwa kule mashinani badala ya kusafirishwa.
Mashinani badala ya kusafirishwa kuja Nairobi.
Ile shida ambayo ilitokea mwaka uliopita tukifanya siasa ya kura zile ambazo zimesomwa mashinani na zile ambazo zinasomwa Nairobi ziwe ziko na utata ama ni tofauti.
Mambo tofauti yamejitokeza ikiwemo uchaguzi wa makamishna wanaoketi katika tume ya uchaguzi, kwamba swala hilo linahitaji marekebisho. Mfumo unaotumiwa katika maandalizi na upigaji kura pia unahitaji kurekebishwa, na jinsi kura zinapeperushwa baada ya kupigwa unahitaji kurekebishwa, ili mradi suluhu ipatikane kuhusiana na swala hili zima ambalo linajitokeza kwa sasa. Kinachojitokeza pia ni kwamba wakati huo baada ya machafuko, kabla ya ule mkataba wa serikali ya nusu mkate kutiwa saini, matatizo haya yangesuluhishwa wakati huo na hayangekuwa yanaandama tume kwa sasa. Je, yatasuluhishwa? Ndio kinyang'anyiro cha mwaka 2017. Mtazamaji, nimekuwa naye Balozi Jack Tumwa ambaye alikuwa kwenye tume ya ECK ambayo ilibanduliwa baada ya machafuko ya mwaka 2007 na Seneta wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr. Shukrani sana wageni wangu kwa kufika studioni. Tutazidi kufafanua swala hili katika mbinu za kutafuta suluhu.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji, na kuacha na video ya Je Wakumbuka.
Asante.
Nitarejea muda si muda na mengi zaidi kwenye Dira ya Wiki. Usiende mbali.